Kwa wiki mbili mfululizo, idadi ya vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 vimeongezeka. Wananchi wa kawaida, madaktari na hata viongozi hawajasazwa. Muungano wa madaktari KMPDU unaomboleza vifo vya madaktari wanne, huku kaunti ya Mombasa ikiomboleza mauti aliyekuwa mwenyekiti wa ODM kaunti ya Mombasa, Mohamed Hatmi, ambaye vilevile amefariki kutokana na COVID-19. Fatma Bugu anasimulia zaidi.
Ni msimu wa wimbi kali, wimbi linalofagia bila kubagua. Huenda wengi walichukulia mzaha hali hii, lakini ndivyo hivyo, mzaha mzaha umetunga usaa na maji yameshafurika, hatuna budi kuyaoga. Lakini tutaendelea hivi mpaka lini? Madaktari wanaopaswa kututibu wanazidi kufariki kutokana na ugonjwa wa korona wakiwa katika mbio za kuokoa maisha ya wengine.
Onyonka.
Kinaya ni kwamba karata za BBI zinaendelea kwa mpigo na pesa ambazo zingetumika kutatua na kuwalinda Wakenya kutokana na ugonjwa wa korona zinatumika kupigania sera za kieleweke na tangatanga katika BBI.
Saa hii tumeambiwa jana hakuna pesa ya NHIF italipia mtu akilazwa hospitali kwa mambo ya COVID, lakini iko 14 billion ya kufanya BBI.
Pia madaktari waliosalia wanahofia maisha yao, kwani mwenzako akinyolewa chako huna budi kukitia maji. Kulingana nao, hakuna suhula za kutosha na hata gharama za kulipia matibabu ni changamoto kubwa.
Even today we have lost a very senior doctor this morning to COVID disease. It is very unfortunate that in Migori County we have had doctors who have suffered for a long period of time because of COVID, and the government has totally remained aloof and ignorant to this fact.
Kulingana na kaimu katibu mkuu wa chama cha madaktari Chibanzi Mwachonda, madaktari wanne wamefariki kwa korona katika saa 24 zilizopita. Na si hao tu, tayari wengine wamefariki tangu kuchipuka kwa ugonjwa wa korona. Hali hii bila shaka imeacha familia zao zikiomboleza, mbali na kupunguza idadi ya wataalamu hospitalini wakati hospitali zimejaa hadi pomoni.
Hapa kumetufikia kiwango cha kwamba watu watolewa Mombasa hapa kutafutiwa mahospitali Malindi na Kwale, wanakufa njiani.
Right now, all that we want to do is to upscale our capacity on ICU care. We are even moving away from isolation.
Ni dhahiri changamoto inatukodolea macho. Wananchi watakaofika hospitalini watakosa madaktari wa kuwatibu. Hivi sasa baadhi yao wameshaanza mgomo kwa kupuuzwa. Katika kaunti ya Mombasa imekuwa siku ya maombolezi. Aliyekuwa mwenyekiti wa ODM Mohamed Hatimi amefariki na amezikwa.
Na ikiwa tutaendelea hivi hivi, basi maziara Kikoani na maziara mengine yatajaa na hata nafasi ya kuzikana tutakosa.
The spaces that is remaining for mazishi is only 20. So people die. Don't think it is a joke.
Ni jukumu la kila mwananchi kutahadhari na kujikinga homa hii hatari. Lakini serikali ina wajibu kuhakikisha usalama wa wananchi wake dhidi ya adui huyu mkubwa COVID-19. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.
Naam, shukran sana Fatma Bugu kwa taarifa hiyo. Bila shaka ni jukumu la kila mmoja wetu kujikinga, na pole sana kwa waliopoteza wapendwa wao.